Naam, asalamu alaikum ndugu zangu, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia. Basi ndugu yangu mpendwa ambaye unafuatilia masomo haya katika chaneli hii ya Dr. Mbewa, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo yangu ya tiba asilia ambayo yanakuja katika chaneli hii ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi kama wewe ni mgeni, basi bonyeza alama ya subscribe hiyo, alama nyekundu, kisha utabonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata notification zote zitakazokuwa zinakujia katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi leo nimewaletea hii dawa hapo. Hiyo dawa inaitwa Mviza Ndimi. Hii dawa inaitwa Mviza Ndimi. Ndimi ni mdomo. Hii dawa ina uwezo wa kufunga midomo kwa wale watu ambao wanasumbuliwa sumbuliwa sana na mabosi zao. Lakini kwa leo hii dawa sitokuelezea kwa watu ambao wanasumbuliwa na mabosi, bosi mkorofi, bosi anaongea sana. Sitokuelezea jinsi ya kuitumia dawa hii katika kumzuia bosi asiwe anaongea na kumfunga mdomo bosi na kufunga midomo watu ambao huwa wanakuongelea ongelea wewe kuhusiana na mambo yako. Bali leo nitaongelea dawa hii jinsi gani utaitumia kuifunga kesi, kuizuia kesi. Wewe ambaye una kesi mahakamani, wewe ambaye una kesi za kudaiwa vitu wakati wewe huna hizo vitu, yani wewe unadaiwa, unaonewa, umefunguliwa mashtaka bila kosa lolote, basi kesi inakukabili sasa. Au ndugu yako amefunguliwa mashtaka, anahukumiwa kesi lakini hana kosa lolote. Hii dawa itawasaidia sana watu wenye matatizo hayo ya kesi na unataka kuizuia kesi, kesi iishe, kesi izimike kabisa, kesi tuifunge. Basi una uwezo wa kufunga kesi kupitia huu Mviza Ndimi ukichanganya na dawa zifuatazo. Wewe ambaye unataka kuzuia kesi na kuifunga kesi, basi utachanganya dawa zifuatazo ili kuizuia hiyo kesi. Utachukua huu Mviza Ndimi, utaenda kuulizia katika maduka ya tiba asilia popote ulipo. Utachukua dawa ambayo inaitwa mkata kesi, utachukua dawa ambayo inaitwa mfunga namsi au kifunga namsi, utachukua dawa inayoitwa funga kalomo, utachukua dawa inayoitwa mkilika, utachukua dawa inayoitwa mvuaza. Hizi zote hizi utazichanganya kwa pamoja, lakini pia utachukua na ubani mashtaka. Chukua ubani mashtaka. Kwa nini tumesema ubani mashtaka? Kwa sababu ubani mashtaka ni ubani wa kushtakia. Una uwezo wa kumshtakia Mwenyezi Mungu anakakusikia dua zako wewe unachokihitaji. Kwa hiyo utachukua huo ubani mashtaka, utachanganya na hizo dawa ambazo nimekutajia hapo. Ukishachanganya kwa pamoja, zikiwa zimejichanganya kabisa vizuri, kama wewe ndio mwenye kesi, andika majina yako yote matatu unayotumia, yani watu ambao wanakufahamu na huko kwenye kesi umeandikwa jina hilo. Na kama wewe unataka kumfanyia ndugu yako yuko yeye ndo mwenye hiyo kesi, basi utachukua majina yake utayaandika kwenye karatasi ndogo ndogo. Hakikisha karatasi ni nyeupe na utumie zafarani nyekundu kuandikia hicho karatasi majina yake. Ukishaandika majina yake, chukua na hizo dawa hizo ambazo nimekutajia hapo, ukiwa umechanganya na ubani mashtaka, utakuwa unachoma. Choma, chukua na hilo karatasi lake ambalo umeandika kwa kutumia zafarani nyekundu, weka katika huo moto ambao wewe unachoma. Hakikisha karatasi na yenyewe inaungua. Karatasi ikishaungua, huku wewe unaongea, huku karatasi inaungua na hizo dawa zinaungua, utasema maneno ya kuzuia kesi: nataka fulani bin fulani anaonewa katika kesi yake, fulani bin fulani kesi sio yake, lakini anaonewa, amefunguliwa mashtaka, naomba kesi hii iishe, naomba kesi hii izimike, naomba kesi hii ifungwe, naomba kesi hii ihairishwe kabisa na aonekane hana kosa lolote, kesi iishe katika jina la Mwenyezi Mungu. Nataja mambo yako yote. Utataja na ukiwa unamtanguliza Mwenyezi Mungu katika dua hiyo, basi utachoma, na unatakiwa uchome wakati wa usiku. Choma dawa hii usiku saa 6 au saa 5 ndio uchome hiyo dawa kukiwa kumetulia. Choma hiyo dawa. Ukishachoma uwe unanuizia kama hivyo. Aya, utakapokuwa unanuizia hiyo karatasi ambayo umeandika majina inavyokuwa inaungua, na wewe ndo unazidi kuongea. Karatasi ikimalizika tu kuungua, chukua maji, zima huo moto. Ukishazima huo moto, Kaa pembeni, uweke pembeni huo nani moto ambao umeshauzima, dawa ambayo imebaki iweke pembeni. Kesho yake tena muda wa usiku utakuwa unachoma hivyo hivyo huku unaongea, unachoma hivyo hivyo huku unaongea, na hicho karatasi unaandika tena karatasi tena kingine na majina yale yale, unachoma tena hivyo hivyo, kila siku unachoma. Ndani ya siku 3 uendelee kuchoma, na kama ikiwezekana hata siku 7 uendelee kuchoma, lakini matokeo utayaona. Kama mtu alikuwa na kesi, basi kesi yote itakuwa imeisha, na kama mtu alikuwepo anadaiwa, basi amefunguliwa mashtaka kwamba anadaiwa, lakini anataka kuizuia hiyo kesi, basi kesi itaisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo nimewaletea hiyo dawa kwa watu ambao mnateseka sana na hizi kesi ndogo ndogo, mnateseka sana na kesi, hata kesi iwe kubwa, lakini wewe unataka kuizuia hiyo kesi isijulikane imepotelea wapi, isijulikane hiyo kesi imeishia wapi, basi utafanya kama nilivyoelekeza hapo. Naam, ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia, na nikumbushe katika somo lijalo nitaelezea huu mviza ndimi, jinsi ya kumfunga mdomo bosi wako au kuwafunga midomo majirani ambao huwa wanakuongelea sana. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naam. Na ukumbuke Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana, lakini pia Mabibo Mwisho pia tunapatikana, kuna ofisi zetu. Una uwezo wa kunitafuta Dr. Mbewa katika namba zifuatazo: 07 83 73 57 92. Utanipata kwa namba hizo, au unaweza kunitafuta kwa namba zangu zingine ambazo ni 0626 10 40 51, na namba yangu nyingine ambayo ni ya Voda pia inapatikana WhatsApp, itapita hapo. Hiyo namba inapita hapo kwenye simu yako, utaiona hapo chini inapita kwa hapo katika huo mstari. Basi utachukua hiyo namba na utaweza kunitafuta WhatsApp. Wewe ambaye upo nchi za nje, uko Kenya, upo Rwanda, upo Burundi, upo Nairobi, uko Nigeria, wapi uko kote, utanipata Dr. Mbewa kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo nitakuwekea hapo katika skrini yako. Utakuwa unanitafuta na kuweza kupata tiba mbalimbali. Na usikose kunifollow katika Facebook kule Dr. Mbewa Tiba Asilia, pia kule kuna group linaloitwa Dr. Mbewa Tiba Asilia. Shukrani sana ndugu zangu.